Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa Maombi ni Dawa Media. Tupo live kabisa kutokea hapa ibadani. Ni siku ya leo, siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 8. Tulikuwa na ibada kubwa kabisa mahali hapa na tumemwona Mungu. Tutakwenda kuzungumza na waumini walioweza kufika katika ibada yetu ya leo na tutakwenda kuwasikiliza mmoja baada ya mwingine. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Naitwa Lilian. Lilian, unajisikiaje kufika Maombi ni Dawa? Mtazamaji anakuangalia pale.
Amina, najisikia vizuri sana. Mungu amenihudumia kiasi cha wingi wake wa rehema. Namshukuru Mungu kwa ibada hii.
Lilian, umetokea wapi?
Nimetokea Magomeni.
Magomeni. Unajisikiaje kufika leo Maombi ni Dawa?
Mungu ni mwema kweli, Mungu amenihudumia na nimefurahi sana kwa ibada hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Unaitwa nani mtu wa Mungu?
Naitwa Elia Myovela.
Ndio, Elia, umejisikiaje kushiriki ibada yetu ya leo hapa kanisani?
Ibada leo imekuwa very happy sana. Kwa hiyo tumefurahia Mungu na Mungu tumemuona.
Amen. Na wewe ni kitu gani ambacho kimekufurahisha sana katika ibada ya leo?
Hasa kwenye habari ya mahubiri. Nijisikia raha sana, mahubiri yamekuwa mazuri, yametujenga. Kikubwa tu tuzidi kumtumikia Mungu.
Amen.
Amen.
Sawa, sasa unamwambiaje mtazamaji ambaye anakutazama wakati huu?
Mtazamaji, kwamba wakati ni sasa kumtafuta Mungu, huu ndo muda sahihi wa kumtafuta Yesu. Kwani kikubwa kabisa ni kuchukua maamuzi binafsi, mambo kama hayo.
Hapa Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani?
Naitwa Sakina.
Anaitwa Sakina. Sakina, unatokea wapi?
Mimi natokea Kigamboni.
Unajisikiaje kuhusu ibada ya leo?
Nafurahi, yani imenivutia sana, nimefurahi mno, nimemwona Mungu kipekee.
Amina, unamwambiaje mtazamaji ambaye anakutazama wakati huu?
Namwambia karibu sana. Hapa ni mahali pana Mungu, Mungu yupo kweli na ukimtafuta kwa bidii utamuona kweli.
Amen. Amen, amen. Mungu akubariki sana.
Karibu sana.
Amen. Unaitwa nani mama?
Naitwa Rachel Gatoni Makonda.
Amen. Unatokea wapi?
Natokea Maramba Bwawa la Pili.
Sawa. Umejisikiaje kushiriki ibada ya leo hapa Rehoboth Maombi ni Dawa?
Namshukuru Mungu, nimejisikia vizuri, nimepata faraja pia. Yaani hata mwili wangu naona uko mwepesi.
Amen. Na ulipajuaje hapa Rehoboth yani nini?
Hapa nilikuwa na kuna siku moja niliingia TikTok, nikakutana na maombi ya mtumishi, nikawa nafuatilia, nikapenda huduma zake, nikaamua kujumuika hapa pamoja.
Amen.
Amen.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Sasa unamwambiaje mtazamaji ambaye anakutazama wakati huu?
Namkaribisha.
Amen.
Akija mahali hapa amechagua mahali sahihi, hajapotea.
Amen.
Amen.
Napenda kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo.
Amen.
Ibada ya leo ilikuwa ya kitofauti sana. Tumemwona Mungu akituhudumia kwa jinsi ya tofauti. Kwa hiyo ibada ya leo ilikuwa na nguvu za Mungu sana. Nashukuru kwa ajili ya hilo. Wewe yoyote unayenisikia au unatufuatilia katika mitandao, haujawahi kukanyaga mahali hapa, mimi ninachokuomba kanyaga, hutajutia wala hautakosa kile unachokihitaji. Mimi ninachokuomba kanyaga mahali hapa, maombi ni dawa, kanisa la Rehoboth, utakutana na mtumishi wetu atakuhudumia kwa utofauti. Kila unachokihitaji utakipata. Karibu, karibu sana.
sana.
Amina. Habari ya kwetu jamani. Sisi tunamshukuru Mungu kwa kweli. Tumeona Jumapili ya leo ya furaha. Tumefika mahali hapa tumebarikiwa. Mwenye kupona amepona, mwenye kuona ameona. Matendo ya Mungu ni ya kweli. Tunawakaribisheni nyinyi nyote ambao unatusikia, unatuona, upo mahali hapa hujaweza kufika, tunakukaribisha siku nyingine uweze kufika mahali hapa. Pana uponyaji, pana nguvu, pana utukufu.
Leo
Nashukuru Mungu, ibada ni nzuri, neema ipo.
Amen.
Karibuni kanisani.
Amina. Na wewe hapa kanisani umepajuaje? Hem, tushirikishe kwamba umewezaje kufika au nani aliyokupa taarifa kuhusu kanisa letu zuri la Rehoboth?
Rafiki yangu ndo alinialika.
Amen.
Amina.
Mungu akubariki sana. Na unamwambiaje mtazamaji anayekutazama, una kipi cha kumwambia?
Aje kanisani, ibada ni nzuri, wokovu upo, neema ipo na baraka zipo.
Amen.
Amina.
Mungu akubariki sana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jaselini James. Kwa kweli nasikia furaha na amani.
Katika ibada ya leo tulikuwa tuna vitu vingi sana. Tulikuwa tuna kipindi cha kusifu, cha kuabudu, maombi, maombezi na vitu kama hivyo. Wewe ni kitu gani ambacho moyo wako umefurahia zaidi siku ya leo?
Kwa ujumla ni vyote, ukianza kuabudu, maombi, mahubiri, yote ni sehemu ya maisha yangu, maana nimefurahia.
Ninapenda kuwakaribisha wote watakaohudhuria ibada hii ya Jumapili katika kanisa letu la Rehoboth Malamba Mawili mwisho. Kwa wote wanaohitaji kuja, mnakaribishwa na msikose.
Karibuni watu wote Jumapili, kutakuwa na ibada ya mzaliwa wa kwanza. Karibuni sana. Kama ni wewe, mtoto wako au ndugu yako, mlete mahali hapa. Kuna Mungu, naamini utamwona Mungu atakutendea makubwa. Shetani anafuatilia mzaliwa wa kwanza kwa sababu ndiye lango, lakini ukimleta kwenye nyumba ya Mungu, Mungu atamsimamia, atamfungua, naye atakuwa salama. Amina.
Naitwa Halima kutokea Gongo la Mboto.
Uliwezaje kufika hapa au ni wapi ulipata taarifa kuhusu Rehoboth Maombi ni Dawa?
YouTube kwenye mtandao tuangalia maombi tukaona tukaingia hivyo. Mungu amenigusa tu basi. Kwani nikatafuta nikaambia ipo wapi Mbezi Malamba Mawili, nikaja nikaona bango nikaelekezwa na nikafika.
Mungu akubariki sana. Unaonaje au unazungumziaje ibada yetu ya leo?
Ni ibada njema sana kwa kweli. Ni ibada ya ufungulivu. Yaani sina la kusema, ni ibada ambayo yenye upako na ufungulivu kabisa.
Na unamwambiaje mtazamaji ambaye hajawahi kufika hapa na anasikia tu kama wewe ulivyokuwa unasikia?
Jamani, jamani, jamani. Yaani njoo huku, yaani uje ufunguliwe, uje upate majibu yako, uje upate mpenyo kwenye mahitaji yako yote. Uje upate ufungulivu. Karibuni sana.